And yes, of course, today is the day.
Hello sir.
Weka mawe.
Weka mawe, weka mawe inawekwaje? Nimefundishwa. Haya.
Weka mawe. Umecheki? Ndio hiyo.
Oh, ni hivi?
Ona hapa.
Umenidanganya ati nifanye hivi.
Cheki, cheki. Hivyo. Sisi ni wanaume, wewe usiende ufanye hivyo.
Unajua lazima kuna
Alafu ukifika hapa sasa unafanya hivi.
Oh. Oh, heshima.
Eh? Of course leo ndio ile siku yenye Toto's World Kenya Baby Shop waliamua mfanye nini?
Asante sana. Tufanye CSR yetu ya kwanza. We do CSR. Sasa tukapigiwa na DAPPAMAN akatuambia kuja kuja, kuna mama ameni request anataka vitu za watu.
Eh, manze.
Tukasema sisi na sisi DAPPAMAN akituita na sisi kuna kuja mbio mbio.
Nafika.
Sasa tumefika.
Yep. So tuko Renya Rosary Mission Hospital located here at Githunguri.
Tumefika. Utawala.
Before ufike wapi? National Oil. So leo ni CSR ya kwanza ya Toto's World. Wameamua venye wanaanza. Mimi niliwaambia muwezi peleka CSR mbali, na mimi na work na nyinyi na niko na hosi yenye mnaweza visit pia mupatie. So wacha tuwaonyeshe magoodies zenye Toto's World wamekuja nazo. Before tulete hizo goodies. Mumekaribisha Toto's World hapa hivi Renya?
Eh, tunataka tuwalelee watoto huko.
Bana.
Yeah, tumewakaribisha.
Tumewakaribisha.
Yeah.
Eh.
With open hands.
Wacha sasa tu Hagianeni tujue.
Asante sana. Asante sana.
Yes.
Eh.
Sisi hatuwekangi mawe.
Asante.
Yes. Thank you so much. Welcome.
Asante.
Wacha sasa tutue magoodies, ndio?
Haya. Haya.
Haya.
Jackie, that's the next video now. Kata hiyo imekuwa refu. Kuja.
Hizi vitu zote.
Sio tuendeleza different video.
Hizi vitu zote.
Eh.
We?
So, guys, you were with us since we started. So we choose beautiful stuffs for our mom, for the mom. All these are for the baby, the mom, and the baby, the mom. Tuna need mtu wa kutusaidia na
Kubeba.
Tuko mpaka na bibi kale, mpaka mtoto, mpaka bucket.
Na pia. Hizi vitu zote
Zimeisha. Ui, haya ni hivyo.
How are you? You want the vehicle?
Tuende.
Yes. Come, come. Greet this one.
So
Here.
Yeah, greet this one.
Here.
Here, here, baby. Carry it. Carry.
Hataki mzigo.
So ni nyinyi mnatuongoza tunaenda wapi, si ndio?
Yes.
Hizo ndio vitu. Yaani huyu mama leo sijui atalala aje.
Twende.
Atalala kama amefurahi.
Tutamuonyesha.
Macho.
Ni Mungu.
Yes.
Destiny help us.
Yeah.
So guys, tunaenda na nyinyi mpaka place tutafika. Sawa sawa, just stay tuned. Okay? Let's go. Ayakata.
Simu yangu italia mpaka zile za ndani itabidi mnitumie. Sasa simu yako itachukua video yote.
Sijakia kwe mbele. Jakienda mbele.
Enda huko mbele utunini sasa vile ule anafanya.
Mali ule kijana ako.
Huku ni kusupu sijaingia.
Ni kubwa. Ni kubwa. Hii ni level 4 hospital.
Sijaijua. Tutakuacha. Tutakuja, tunaweza kuja baadaye tuongee. Ama tunaweza ongea kwa simu.
Muongee tu nao kwa phone. So guys, tumefika mahali tunaenda kuona mgeni wetu. Huyu ni mgeni wetu, na mimi ningeomba nitaombea huko. Tuingie sasa. Haya, simu tupeleke.
Surprise. Surprise.
Surprise. Surprise. Okay. This is the baby carrier.
So si tumefika ndani. Huyu ndio mgeni mwenye tumekuja kutembelea. Mnamcheki, ameleta kageni. Kamgeni newborn.
Aya, so shika mali yako, ni mali yako. Utakuwa na jambo kuongea. Sister utaongea, brother utaongea, then pia lazima aseme asante, si ndio?
Jackie, utarestart ya kuongea.
Haya,
Na msimuitishe maneno mengi.
Unaniona? Eh.
Haya.
So hello guys, finally tuko hapa. Tulianza na nyinyi journey from the show from yesterday to now we are here. Sasa mama, wewe leo ndio the chosen. Inasemango nini? Ukiamka asubuhi saa zingine tunasemanga connect us with destiny helpers.
Mteule.
So you are the one lucky mom. Si tunaitwa Toto's World Kenya. I think umetusikia. Toto's World Kenya tuko tu hapa Utawala opposite Pickup Gate. We do CSR. We do CSR. Na sasa DAPPAMAN akatupigia simu akatuambia kujeni msupport one of our mom hapa. Yeah, we've been working also with him. Na tukasema wacha tukuje tukubariki. We have some baby stuffs hapa. Many many baby stuffs tutazikagua baadaye, ndio hizi tutakutolea uzione. Tumechagua, tumefanya hii kazi for 8 years, so tunajua kenye tumechagua ni kitu itakusaidia, kitu tutatumia vitu kama carrier utakaa kidogo maybe mpaka 2 months. So here are some of the baby stuffs tumekubariki nazo. Mtoto wa grow kabisa. Ukibarikiwa hata sisi tunajua tunabarikiwa. We have these 11 pieces. Hii utafunga tumbo baadaye. You are a CS mom?
Yes.
I think after, I'm not sure, I'm not a professional, but I think from 6-8 weeks huko ukijisikia umepona, you can. Yeah, we have a nursing dera for you. Sasa najua mnapewa uniform, but baadaye ukishamaliza ku nini, maybe wakati unatoka, you can wear this, a very comfortable one. You can easily nurse your baby. Unaona? This is called a nursing dera. Hauwezi struggle kunurse. Yeah, unaona? Yeah, it's called a nursing dera. Na si kunurse tu peke yake. It's also a good nguo hata ya kutembea around ukiwa na wageni. Iko poa kabisa. Unaona? Yeah. So kufuatana na hapo baby pia tumemwamulia towel. Hii atagrow nayo mpaka toddlerhood. It's a big one. Good absorbent towel ndio hiyo. Hatujui hata sex.
It's a boy.
Ni kaboy.
Oh, it's a boy. Kwa hivyo hatukupotea. Ni tulikuwa in the spirit.
Yeah.
Tukakuja na receiving blanket. Receiving blanket ya kuongezea from what you have. Tukamuongezea, tukakuja na hii. Actually hata hii tulichagua tukijua ni boy. Hii nayo ni kama hooded towel, hooded shawl, hooded towel. Inakaa hivi, huku ni kama towel. Anaweza oga, akioga unamrudisha hapo na mkamu. Saa zingine wengine wanataka ku breastfeed na wametoka kuoga, wanalia, wako fasting. Still iko na uses mob. Vitu ni mob. Tunasema leo you are the chosen one. We have this, it's called a baby sack. Baby sack ambayo analala anasikia vizuri hapo, akiwa hapo anasikia koko, you can adjust it, inateremkanga, unaweza adjust kulingana na urefu ya mtoto. Yeah, we also have warm, apart from the receiving blanket, light, we have this beautiful soft, little soft blanket. Hizi, yeah, kuna hii vitu ni mengi hapo imeisha. So as a mom you need maternity pads. Hizi zinakuja hivyo. Actually tuliguess size. You are an ML, I think 30 to 50 waist size. Watu wengi wana fall kwa hiyo category. And then breast pad, maziwa ile siku sasa inaanza kutoka kutoka, saa zingine inakuwa tu mingi mingi, maybe after a month or so, na tunaweza hitaji hizi. Maybe usha breastfeed, ameshiba, umepump. Kuna ile inamwagika, you have visitors, you can use. These are washable, so you can reuse them. Washable breast pad and also haya. This is called an infant pillow for the baby. Hii ni flat, anti flat head. Hapa vile wanakuanga na kisogo inabondeka hivi. Sasa akilala hii
Na board.
inaitwa anti flat head pillow. Infant anti flat head. Hata ni ka neck pillow. They are matching. They are matching with this. Sijui kameanguka. Yeah, and then this is called a laundry basket. You can put clean clothes, you can put dirty clothes for the baby. It's called a laundry basket. Kwa hivyo it's a foldable laundry basket. Ni kitu unaweza kufinya hivi na. And then last but not least, oh, bado kuna bucket. Hii ni multipurpose. Tulichagua zile tutaenda kutumia tu haraka haraka. Bucket of course haiwezi kosa kazi, kuweka manguo, kufua, kuchota maji, haiwezi kosa kazi. And then baby carrier, mtoto akigrow grow You have now a baby carrier. Yeah, so I'm Carol from Toto's World Kenya. I'm the director of Toto's World Kenya, and I'm happy to be part of this na pia kuongoza my staff in doing this. So we are happy for you. Congratulations once again. Yeah.
All right, there we go. So next part, wacha tusikie kutoka kwa mwenye tumetembelea, alafu sasa tutamaliza na management ya hospital. Sawa, acha tukuweke kwanza kipaza sauti.
Niliangalia kama ulikuwa unanirekodi.
Haya.
Okay, my name is Lita Nyakio. I'm grateful to be in Reinharosary Hospital. Actually, on my side, it is the best among the hospitals I know in the world. I was here last 5 years, 2020, for my firstborn baby girl, and I'm here again back because the services are very good, the nurses are very caring, they are very loving. And to the Toto's World, I'm very grateful for choosing me. May God bless you. May your business continue growing every day, and may Almighty God be with you always. I'm grateful.
Wow. Acha pia mimi niongee, mwache niongee. Mwache niongee.
Anajua kuongea, you are prepared.
Mwache sasa pia mimi niongee.
She was saying she doesn't.
Anyway, pia mimi bibi yangu ako karibu. So tafadhali Toto's World msiniwache, na Renya pia msiniwache. Anyway guys, lazima tukuwe na jokes kidogo. Aya, kwa Kenya ukikuwa serious utakufa msoto. Aya, sawa, acha tusikie from the management, the one who is going to give us a speech. Tutakujia huku sasa karibu na mgonjwa wetu, alafu tuongee. Haya. Renya ndio best. Huku na record. Umesikia? Renya ndio best. Alafu ukitaka vitu za watoto, Toto's World ndio best. Alafu ukitaka influencer, DAPPAMAN ndio best. Wewe ndio unabonga ama?
So I'm Sister Bakita. I work in Renya Rosary Mission Hospital, and I am so grateful. I don't know how I can say it, but allow me to say it as just a very big thank you to the Toto's World for visiting our mom. You heard the cry of DAPPAMAN is there for those who are vulnerable in the society, and we really appreciate what you are doing. What you are doing, keep it up. And we are welcoming the Totos to work with us. We have mothers, those who really need whatever you have brought to Mama Rita and our baby boy. So we really appreciate you, whatever you are doing, and we welcome you fully to work with you for the other few months coming and years and centuries. Thank you.
Okay. So guys, without wasting time, this is what we are trying to mean. Ukiona hii video na uko na mtu mwenye anajifungua anahitaji baby receivers, receiving sets, everything yenye mama mwenye anajifungua anahitaji. From today to we are going to work with Toto's World. So usiende kununua kwingine na sisi tuko nazo. Unakuja umesikia venye service ziko za hosi. Hosi ni level 4. Umesikia? Hosi ni level 4. Nurse wako very active, service ziko mwa. So unakuja, mtu wako anajifungua, alafu receiving set and whichever, unatoa Toto's World Kenya Baby Shop. Support for support. You never know. Leo ni yeye, kesho tutachagua mtu mwingine. Hata tu kujua, mimi sikujua. Mimi nilipiga tu simu nikamwambia manze, tunataka mtu, nikapost page yangu, DM imejaa. Aki akwe tu mimi, aki bibi yangu. Nikasema he, kumbe watu wanakapitia huko nje.
Yes.
Yeah, so kamtoi ni kaboi, wacha tumuombe Mungu. Na mimi ningeomba bosi kuja hapa sasa. Kuja hapa nikuombe sasa kitu.
Utakata hapo simu ya mwisho. Nichukue.
So guys, Mimi DAPPAMAN, eh?
Akichukua simu ndio.
Kwenye
Na ni mzito kwani amezaliwa na kilo ngapi?
Natembea na nasikika kwa microphone. Hii microphone powerful. So mimi DAPPAMAN Venye natembea na mtu mwenye ako bright anaitwa Oga Obinna, ja Kisumu, ja Kablack, ja Karateng. Mdosi wangu huyo. Yeah. So mimi nataka kukuomba huu mtoto venye wewe umekuwa mtu wa kwanza ama baby shop ya kwanza kumshikilia, ulee huyu mtoto akuwe ni wako, umlee.
Amen.
Iko sawa hiyo? Rita, umekubali? Mkuwe wa mama wawili. Sawa sawa. So from today huyu ni mtoto wa Toto's World, na venye nimewambia support Toto's World. Ukileta mtu wako ajifungua hapa hivi, uliza Toto's World wako wapi, sawa? Ununue na sisi, sawa sawa, na mubarikiwe sana.
Umewapea location? Hujawapea?
Si wape. Nimewapea, lakini pia unaweza pia. So location tuko Utawala opposite AP Camp, katikati ya
Gate ya AP na KCB.
KCB. Na sio Nairobi pekee, tuko mpaka na Mombasa. Oasis Mall, Links Road, sawa? Nyali. Si ndio? Yeah. Subscribe, like, share and comment. We are out. Sasa zungusha hivi hii simu.